Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Bado mashabiki wanapolalamika, I think waliofikia maamuzi ya kumwacha Chama waliifikiria zaidi taasisi kulikoni mtu au kikundi fulani cha watu.
Mchezaji. Okay, na challenge waliojipa ni kumreplace.
Mfano hizi vurumai ambazo zilikuwa zinatokea Simba na Chama.
Ni kujenga timu. Mimi nafikiri challenge waliojipa ni kujenga timu.
Yeah.
Sio kumreplace Chama. Ukijipa imani kwamba ni nimreplace, nimtafute mtu wa kaliba yake, utapata matatizo. Ndio maana tumekuwa tukihesabu watu hapa.
Yeah.
Peter Banda, sijui Sako, hawawezi kulingana na Chama na balansi yao itatengenezwa wapi tutakapokuwa hatuna mpira.
Mfumo uweje? Hatuna mpira.
Sio tu kuwapanga kwa sababu mtu kakaa zake kwenye kibanda cha mkaa sehemu anasema Pacome hapa, hapa Chama, hapa Azizi, unataja tu kwa mdomoni. Lakini baada ya mpira kuwa umepotea kitatokea nini? Unaweza kukuta una wachezaji wengi hao wote wazuri, alafu nyinyi ndio mnafungwa.
Maana wakishasema hivyo wanamalizia wewe uogopi.
Yeah, ushanielewa?
Lakini
Ndio maana off hapa tulikuwa nazungumza na Abisai, nikamkumbusha kikosi cha Real Madrid kile,
cha kina nani hapa?
Galactico.
Galactico.
yeah,
Galactico ile.
Miaka 2000.
ambacho kilikuwa na Zizou, kilikuwa na Bex,
Zizou, Bexi, Figo.
Figo, Raul, Delima, Guti.
kilikuwa na Figo, kilikuwa na Raul, kilikuwa na Ronaldo de Lima R9.
Hivi haitoka kapa wale.
Jose Maria Gutierrez.
Walipata La Liga moja.
Jose Maria Gutierrez Guti walishinda kikombe hicho
La Liga.
Kimoja tu.
Na Capello safari ikamkuta.
na Capello akamwambia tuache watu wote hawa na tushindi, mnashinda kwa tabu.
Nendeni bwana.
Lakini balancing, na ndio wakati anasajiliwa Bex,
Bex alipishana Makelele.
Makelele anaondoka. Alikuwa analipwa paundi 24,000 tu.
Ndio.
Alafu sasa akifikiria mpunga anachukua Ronaldo, amini Bex anapokuja akaona hapa kazi zitazidi kuwa nyingi.
Asa lakini si negotiation tu.
Sawa, lakini yeye alikuwa anaomba pia aongezewe mshahara kwa sababu majukumu yatazidi tu, au niliokuwa nao na majukumu yalikuwa hivi.
Aliona majukumu yanazidi mshahara.
So saa zingine ndio hivyo, unaona ikatengeneza ego. Hata wakati mwingine unaposajili superstar, masuperstar ujue wa ndani mle. Mimi nimeishi kwenye hivi vyumba. Yaani unajua kabisa superstar wa timu fulani anapokuja, unajua kama kuna mpunga amepewa. Na nyinyi mnajua kabisa kwamba kitu cha kwanza huyu sio anakuja tu, anakuja kucheza. Sawa? Kwa nyinyi kwanza mnaanza kujitengeneza nyinyi wenyewe kwenye kupambana naye. Lakini huyu ni mchezaji ambaye hivi unafikiri wewe Chama anakwenda Young Africa kwenda kukaa nje? Hiyo inakaa kwenye akili yako. Maana anataka kwenda kucheza. Pacome ana how does he feel? Pacome. Azizi anajisikiaje? Pacome, Azizi kama unakumbuka ile video walikuwa wanamtaja sana Dube kwamba atakuja Dube atakuwa anacheza hapo, sisi tutaka tumsaidie, sisi tutafanya assist tu. Lakini tukikumbushana hapa kama na Dube naye atakwenda huko, maana yake kazi itaongezeka.
Kuna yule nani naambiwa ametoka. Gwede.
Bwana
Sasa sina kutoka Gwede tu, lakini unachezaje yani kwenye mfumo?
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa.
Una Max, una Chama, una Pacome, una Azizi, una Dube.
Na Dube.
Watu watano hakika au lazima.
Ambapo kile nachokiona jemedari coach amezungumza vizuri. Mimi nachoongea kwa engo tofauti ni kwamba kwa kuwa Chama ni mchezaji bora sana, tunamfahamu hivyo. Faida ya Yanga inakuwa kwenye upana wa kikosi. Ikitokea wanaoanza wameanza, still bench wanakuwa na mtu ambaye experienced na ana uwezo mzuri wa kuwasaidia. Nilitoa mfano, kuna kipindi hapa Pacome Susu alikosekana miezi miwili almost na nusu. Na Yanga alikutana na michezo muhimu kweli, very decisive games zile za Mamelodi Sundowns. Kuna watu walidiriki hadi kupost.
Kwa hiyo ngoja.
Na nikupe kitu kimoja. Unakumbuka moja kati ya sababu zilizoanza kumuondoa Bangala? Aliambiwa aingie pale dakika 4, akasema mimi sio mchezaji wa dakika 4. Kwa sababu kikosi kilishaanza kuwa kipana, si
Kubwa.
Kimekiko full.
ndio? Ndio hii.
Na mambo hata Mukoko pia.
Kuna watu wataambiwa wakae nje, wataanza kuhisi kwa
Na tofauti.
Na hapo sasa ndo unamjua manager hapo sasa.
players. Yes, hapo sasa tunasema players management, how to manage them, wakajisikia wote wana furaha, wote wanacheza kwa wakati tofauti tofauti na bado wakakutumikia, kwa sababu
Namna ya kumanage hizo ego za watu.
Yeah.
nje ya hapo watatengeneza ego.
Na utalozi dressing room.
Alafu mtu ataingia pale itakuwa mieyusho. Mtu anatoka anaingia mwingine, utakuta watu wasalimiani wanapiga makopo nje.
Okay, kwa hiyo kwenye upana wa kikosi nadhani hiyo itakuwa added advantage.
Kwa hiyo Abisai unasema kwamba kama wakati ule Yanga anacheza na Mamelodi, angeongezeka Chama tu alikuwa anamtoa Mamelodi.
Da, hiyo sijasema. Ila ni faida kuwa na mchezaji kama huyo.
Hiyo nakuwekea hiyo.
Kwa sababu Chama kuna mechi kubwa ya Afrika hapa ambayo hajaicheza, kwamba mechi ya Mamelodi ingemstua. Mimi nasema yeye kuwepo kusaidia timu.
Yeah.
Swala la kushinda ni swala lingine, sababu naye anaweza kwenye hizi kubwa nyingi alikuwepo na Simba ikafungwa vile vile.
Jamani, hii Yanga muogopi.
Mimi nimenukuu maneno yako.
Sawa.
Mimi siku conclude hiyo kauli. Wewe umewahi kutoka
Utatuambia Jeff umeinukuu kutoka Chama tunalimalizaje wazee wangu? Tumelizungumza kwa muda mrefu na muda unazidi kuyoyoma pia kwa sababu kuna swala la Azam na wachezaji wake kutajwa kuondoka kwenye klabu hiyo.
Nafikiri tuhame, mimi nafikiri tuhame.
Wakati tunahama mimi nahama na kauli. Kitendo cha Yanga kumsajili Chama wanathibitisha kweli Chama ni mwamba.
Ni mwamba Chama.
Yeah.
Sawa. Neno la kuondoka Huruma tunaondokaje?
Yanga walimsajili Ajibu bwana. Yanga wamemsajili na nani?
Morrison.
Achana na Morrison, wanamkude ujue.
Anamkude.
Jonas. Kwangu haya yatabaki kuwa ni maamuzi bora zaidi ambayo Simba wamefanya katika kipindi cha misimu mitatu iliyopita. Haya ya kuachana na Chama kwangu yanasimama kama maamuzi bora zaidi ambayo Simba wamewahi kufanya katika kipindi cha misimu mitatu.
Uamuzi bora. Sawa,
Na mimi naamini kama Simba wamefikia maamuzi kwa manufaa ya timu.
Yes.
Sio ya, yani manufaa ya taasisi.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kama siku zote hizi kumekuwa na malalamiko ya kimuhusu Chama, Chama, Chama.
Yeah.
Kumbukeni wakati marehemu mzee Anspop akiwa hai aliwahi kushika rungu akasema anataka kuwapiga wasaliti.
Yeah. Yeah.
Aliwahi kuulizwa pale, akawa anasema hivi, huyu ndo Chama, huyu Chama anacheza hivi, ndio Chama tuliomleta.
Ndio Chama tuliyemleta huyu.
Ilikuwa mechi ya sare ya bao moja ya dabi, eh?
Akihusishwa, yes, amehusishwa na usaliti muda mrefu. Maybe haya ndiyo maamuzi sahihi kwa hicho
Sababu ndo time. Yeah.
Tokea.
kilichokuwa kinazungumzwa msimu uliopita tu.
Yeah.
Chama na Simba wamegombana sana kuhusiana
Chama kapiga kocha msaidizi Benchika akasema huyu asisogee kwenye facility za timu.
kwenye timu yangu, si ndio? Chama alichelewa kuna pre-season akiwa na mkataba, anasema kulikuwa na makubaliano mengine, sio na CEO aliondoka na nini na nini na nini, ikawa zogo.
Yeah.
Chama yuko Dar es Salaam anafanya mazoezi gym, timu iko Uturuki, si ndio Chama huyu huyu? Sasa mimi nashangaa leo bado mashabiki wanapolalamika. I think waliofikia maamuzi ya kumwacha Chama waliifikiria zaidi taasisi kulikoni mtu au kikundi fulani cha watu.
Mchezaji. Okay, na challenge waliojipa ni kumreplace.
Mfano hizi vurumai ambazo zilikuwa zinatokea Simba na Chama.
Ni kujenga timu. Mimi nafikiri challenge waliojipa ni kujenga timu,
Yeah.
Yeah.
sio kumreplace Chama. Ukijipa imani kwamba ni nimreplace, nimtafute mtu wa kaliba yake, utapata matatizo. Ndio maana tumekuwa tukihesabu watu hapa.
Yeah.
Peter Banda, sijui Sako, hawawezi kulingana na Chama. Nyinyi mtakapoitengeneza timu, mtapata na mastaa wenu humo, mtapata na rhythm yenu ya kucheza.
Ndo maana Yanga Africans hakumreplace Mayele, ila wametengeneza timu.
Hata siku moja wametengeneza timu, hawajawahi kumreplace Haruna Niyonzima, wametengeneza timu yao.
Yeah.
Watengeneze timu na mastaa wapya, then let's go.
Haya, let's go. Twenzetu pale Azam FC. Zaka za kazi, mkuu wa idara ya mawasiliano kwa wanalambalamba Azam anatueleza namna ambavyo wao mipango ilivyo na hasa taarifa za baadhi ya wachezaji wao kuhusishwa na vilabu vikubwa barani Afrika.
Waliotoa taarifa ni Simba au Azam?
Inasemekana Azam FC.
Waliotoa hiyo taarifa kwamba kuna barua ya mkopo imepelekwa, hiyo taarifa imetoka Azam, imetoka Simba?
Katika vyanzo inaelezwa kwamba Azam mmepeleka barua Simba.
Simba wenyewe wanasemaje?
Wanasubiri nyie kama mtakuwa mko serious kwa barua ambayo mmeiandika sawa.
Sasa kama barua imepelekwa, sasa unasubiri nini? Ndio ufanye maamuzi sasa, au unasubiri nini?
Kwa ni kwamba issue ya Manula kuja kwa mkopo sio ya kweli.
Mimi naona kwenye mitandao ya kijamii kimsingi. Mimi si hata viongozi wangu nimewauliza, wanasema hakuna kitu kama hicho, hakuna taarifa hiyo. Lakini swala la usajili wa wachezaji, unajua mchezaji ni asset ya club. Kwa hiyo swala linalohusiana na usajili ni ngazi ya board, signing ya mchezaji ni ngazi ya board, huko juu ndio wanadiscuss huko, tuwekeze tusiwekeze, kwa sababu pale ni kama vile mnaamua kujenga nyumba, kujenga uwanja, kwa nini ni asset ya club. So liko kwenye ngazi ya board kwa ambao mimi sifiki. Mimi huwa naishia kwa CEO hapa. CEO nimemuuliza, anasema hakuna taarifa yoyote hadi sasa, na msingi ndio huo. Taarifa ndio iko hivyo, yanapita kwenye mitandao ya kijamii kila wakati, unasikiliza, unasikia kila siku anazungumza hivi, anazungumza hivi. Kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi sana yanazungumzwa, lakini machache sana huwa ni kweli. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapoteza muda kujibu mambo kwenye mitandao ya kijamii. Ule ni mtandao wa kijamii, yaani jamii imeungana, imetengeneza mtandao kama wa buibui. Yaani jamii ni kubwa mno, so sio kila kwenye jamii kuna watu wanasema ukweli, wanasema uongo, kuna hivi kuna hivi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida yanakuwa kwenye mitandao ya kijamii. As it stands, sina taarifa yoyote kuhusiana na Aishi Manula. Naweza kusema Haihusiki hadi sasa.
Sawa, vipi taarifa ya Kipre Junior? Inasemekana huenda akaondoka huko bwana, kwenda Algeria huko.
Ya, hiyo ni kweli, hiyo ni sahihi. MC Alger walituma ofa, yakafanyika mazungumzo baina ya Azam FC na wao, wakafikia mwafaka. So mwafaka umeshafikiwa, kilichobakia ni taratibu zingine, lakini mwafaka umeshafikiwa kwamba huyu bwana anaondoka. Hilo limeshafikiwa mwafaka, hiyo ishakubalika, lakini mikataba haijasainiwa. Ndio hatua zinazofuata sasa baada ya hapo.
Sawa, pengine mnamuuza kwa bei gani?
Hela nyingi sana, hela nyingi sana.
Ngapi Zaka?
Ni hela nyingi, ni dolari nyingi, ni bei ile ile. Sisi watu tunaweka mikataba yetu, wachezaji wetu tunaweka release clause. Ukimtaka njoo nunua kwa hii dola 300,000 ndio release clause ni mikataba ya wachezaji wetu. Hiyo iko fixed. Sasa ndio mkataba wake mkubwa zaidi yao.
Zaka, Mamelodi inasemekana wamekuja mezani wanamtaka Faisal Salum bwana.
Ya, ni kweli.
Mnasemaje, mnamuuza?
Sisi wachezaji wetu hawako sokoni, hawako sokoni, ila ukimtaka fikia palipoandikwa. Kwa hiyo kwa sasa ni dola milioni 5. Kwa hiyo ni swala la yeye kufika, sio swala la sisi kama mnatumuuzi, ila wewe nenda kafanye katiba, unakwenda kutiga ile mkataba, ndio kinachotakiwa. Unajua kutiga, yani kwamba ukifikia mkataba unaposema hakuna ujanja wowote kama mchezaji kakubali. Kwa mfano Kipre sisi kwa kumuuza, wao hatukuwa na mpango wa kumuuza, lakini wale walifika kwenye mkataba, mkataba unasema hivi tunawakili hiki, tumeshapiga, yaani huwezi kuzuia. Takiwa kuzuia ni mchezaji mwenyewe tu, akisema mimi sitaki ndio mmepona.
Haya.
Akisema hamtaki ndio mmepona. Faisal, Kipre Junior
Wanatakwa. Wilson Oruma.
Sasa Kipre wanatakwa, Kipre kashauzwa.
Amethibitisha makubaliano tayari.
Kipre kashauzwa, wanatakwa vipi?
Kashauzwa of course, wanaondoka. Kilichobakia ni
Na kwa Kipre nimeona somewhere watu wanawalaumu Azam kwamba of course kwamba Kipre ni mchezaji mzuri, hakupaswa kumuuza, walipaswa kumkeep. Unaelewa, lakini unajua club sometimes inafika sehemu ambayo hata wao wenyewe mikono yao imefungwa. Yani hawana cha kufanya, si ndio?
Yaani ni kama mchezaji mwenyewe aliforce deal.
Yes, yani kwa sababu imefika hatua mchezaji amebakisha mkataba mwaka mmoja. Si ndio? Imekuja ofa kubwa. Hata kuondoka sasa hivi. Kwa hiyo mriski ule mkataba mwaka mmoja umalizike, aondoke bure, kwa sababu anamwambia kabisa huu mwaka mmoja siwezi kuongeza mwaka mwingine. Si ndio? Ina maana next season nitaondoka bure.
Na ofa iliyopo ndio hiyo moja tu.
Na ofa iliyoko ndio hiyo moja tu. Mzigo wa maana. Una cash in.
Na behind the scene ilikuwa baada ya Dube ni Kipre.
Yeah, kuondoka. Sawa, baada ya Kipre ametajwa Faisal.
Baada no. Unajua namna alivyoondoka Faisal Yanga, kuna watu hawakuridhika.
Wakanuia.
Ndio namna ambavyo ameondoka Dube Azam.
Azam.
Na ilikuwa baada ya Dube ni Kipre.
Okay.
Akili zenu ziko mbali.
Yeye ndio yuko mbali. Sisi makachero
Mimi
Akili yake inarudi muda mrefu.
tayari.
Inachukua muda.
Sisi
peke yangu ndo nikakwambia kuna watu walinuia.
Unanielewa? Sasa unajaribu kupima. Tumpe adui silaha au tukaiuze mbali?
Peleka mbali.
Uza mbali. Maziko. Bwana alikuwa rais wa awamu ya 5 aliwahi kusema kwenye mkutano wa Yanga.
Nakumbuka.
Mnalialia ameibiwa mmoja na nyinyi
Awamu ya 4.
Mimi sawa, kwa Kipre sitaki tukae sana kwa sababu deal inaelekea
yaani na nyinyi ibieni
Kwa hiyo
kwa almost done.
Yeah.
Nataka kwa Faisal hapo.
unaweza ukaelewa kwamba unaposema bana pamoja na mambo mengine mengine, unajua somebody angeweza kuuliza kwamba yani Azam wameshindwa kukaa na Kipre mezani wakapambana naye, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yes, ana mkataba wa mwaka mmoja. Imekuja hela na nini na nini na nini. Ukimsikiza Zaka anasema mchezaji mwenyewe akatae. Unafikiri wachezaji wanakataa hivi hivi? Unakaa nao mezani.
Sio rahisi.
Yeah.
Unawaonyesha maisha mengine ukiachana na ule mkataba ulivyo. Lakini pia kulikuwa na hiyo, kama mimi nimepata hiyo tip, kwani wao wanaishi wapi? Si kulikuwa na hiyo tip kwamba baada ya hiki kinakwenda kutokea
Kinafuata
Kuna hiki.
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 Yeah.
Hicho ndio kilichokuwa kina. Sasa amekuja mtu anasema nitafikia mimi, basi na nyie kama mnamtaka kamchukueni kule.
Wambali. Hela hiyo. Kule.
Otherwise hapa ndani kulikuwa na ugomvi, ule ndio ugomvi uliokuwa unafuata.
Okay, sawa.
Yeah.
Jeffrey, kwa Mamelodi kutuma kabisa kumtaka Faisal, na mara kadha tumekuwa tukiimba Faisal anastahili kutoka nje, kutoka nje.
Niambie. Yeah.
Huu ni muda sahihi wa kwake pengine kuagana na Azam, yeye mwenyewe akashawishika na kuwashawishi Azam wamuuze kuelekea kule.
Unajua Kusema ni muda sahihi, tunaweza tukawa tuna anticipate kwa sababu hatujui Fei yeye anataka nini, hatujui amepanga nini kwenye career yake. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vitadetermine muda sahihi. Unajua wakati mwingine huwa tuna ndoto zetu sisi. Unajua unaweza ukakuta kuna mchezaji mnaongea nyinyi habari za nje wala hata hawazi, kwa sababu hajawahi kuweka hayo malengo. Kwa sababu by the way sio lazima, unaweza ukabaki kuwa domestic player ndani humu na ndoto zako zikatimia. Kuna wachezaji wengi tu wamejijenga maisha yao vizuri. Of course tunaamini kwamba nje, lakini wapo watu wameenda nje. Haruna Moshi Boban si alienda nje bana. Kwa hiyo kuweka tu
Haruna Moshi alipelekwa.
okay.
Mara nyingi ukipelekwa ndio unatamani kurudi.
Clarification nzuri. Lakini
Ukienda maana yake wewe mwenyewe mwili, akili, kila kitu kimeamua nataka kwenda.
kwa hiyo umejiandaa, yani kuna kitu umejiandaa.
Ukipelekwa, ukishaanza kusikia bwana jamaa amepelekwa Ulaya, unajua atarudi.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini kwa career path ni wakati sahihi kweli, kwa sababu huu ndio muda ambao yuko
Time yote akili yake haipo. Ewa. Hicho ndio nilikuwa nikitegemea tangu mwanzo ukisema.
kwenye peak condition, yani hakuna wakati mwingine ambao atakuwa bora na atakuwa marketable nje zaidi ya wakati huu. Kwa hiyo
And it is maybe late pia.
yani sio it is maybe, ni kweli amechelewa.
Sawa. Kwamba
Yani ile move wakati ule anatoka Singida ilitakiwa kuwa anakwenda nje.
hebu rudi nyuma. Msikilize Mbwana Samatta wakati fulani anahojiwa. Anasema anahisi kwamba,
Alipoteza miaka
Alichelewa.
anasema anatamani
5 nani pale TP
Muda urudi nyuma.
angekwenda Ulaya akiwa mdogo zaidi.
mdogo. Yes.
Kwa hiyo hata kipindi kile alichokwenda Mazembe kingekuwa ndio kipindi sahihi cha kwenda Ulaya.
Alichelewa pale.
Ndio maana ulipoanza mwanzo nikawa najiuliza, Jeff, kuna sehemu amekwama leo?
Ndio.
Nilitaka kuweka sawa tu.
Unaelewa kwamba huu ni wakati
Maanake unakumbuka
Sahihi.
amechelewa pia.
Ibrahim Ajibu aliwahi kutuuliza kwamba bwana, mbona nyie muendi Sky Sports?
Unanielewa? Kwenye maana ya kufanikiwa na umri wa kucheza mpira unaweza ukaona kwamba Fei amechelewa.
Late.
Kwa hiyo hata akipata leo muda wa kutaka, akipata timu ya kuondoka, mimi ukikaa na mimi ningemshauri aende akacheze nje, kwa sababu ni faida zaidi kwake, ni faida pia kwa nchi, si ndio?
Yes. Yes. Taifa pia.
Yeah.
Mimi nimewahi kumuona Fei akicheza pale Azerbaijan mechi zote mbili, na unajua kwa anacheza huko kafunga, anasoma, lakini zile touch, akili ya mpira ilivyokuwa inatokea pale kiwanjani, yeye na Novatus Dismas was like, huyu dogo kwa nini anacheza
Ndio. Yeah.
Yeah.
Bado leo yupo Tanzania.
bado anacheza ndani, unanielewa? And we had a discussion na mtu mwingine kiongozi kwamba yani kwa nini hatujawahi kufanya discussion na Fei, si ndio? To be honest. Lakini unajiuliza kwamba kama huyu dogo angekuwa ametoka akaenda kucheza nje angekuwaje? Na warudisha nyuma 2019 wakati tunakwenda kwenye AFCON. Mwalimu aliyekuwepo wakati ule alisema Fei anaweza kucheza Barcelona, na tulimuona Mwehu.
Amunike. Mjinga.
Mwisho.
Tulimuona Mwehu. Fei huyu, Fei huyu. Lakini mimi nimeona pale anacheza na watu weupe pale anavyocheza. Unaona? Akaja mtu akasema, dai bwana Amunike kumbe alikuwa na busara, yule alikuwa na mawazo. Amunike anaishi Barcelona. Unaona?
Amecheza Barcelona.
Amecheza kule.
Yeah.
Anaishi Ulaya kule, manake anajua kwamba huyu anavyocheza kuna watu kule anawazidi.
Yeah.
Yeah.
Alizungumza 2019, leo tunazungumza 2024, miaka mitano imepita. Ndio maana ukisema amechelewa au wakati sahihi, mimi nasema
Amechelewa.
Amechelewa.
In all reality amechelewa.
that 2019 wakati Amunike anaona ndio ilikuwa njia sahihi.
Kwa sababu anaweza akaenda sasa hivi, unajua kwa mfano tuchukulie Mbwana Samatta. Amekwenda nje alafu akapata move kwa mfano ile ya Aston Villa. Ile move ya Aston Villa it didn't work out. Sawa.
Yes.
Na wote tunakubaliana kwamba katika ule muda ambao tulimuona Samatta akiwa anachezea Aston Villa, of course kuna kitu alikuwa anaongeza, kwa mfano goli ile alilofunga Wembley and not, lakini kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua, ndio maana anakwambia alitamani kwenda Europe mapema zaidi, kwa sababu kuna kitu ulikuwa unakiona kiko off. Yani kuna kitu unakiona kiko.
Sikiliza Jeff. Mchukue Samatta aliyokuwa anacheza hapa kwa mchezaji bora wa ndani wa Afrika.
Yeah.
Na pale alikuwa Samatta yule ambaye alikuwa anakushindana na Ollie Watkins. Samatta alikuwa anacheza ndani hapa Afrika akashindana kama mchezaji bora.
No. Angeweza kupambana na wale
Angeshindana na Ollie Watkins, angeweza kushinda vita.
Samatta achana na hiyo hicho alichosema wewe jemedari. Samatta yule ambaye manake unajua Simba Samatta debut yake alipiga na African Lyon. Alifunga goli kama la Diego la 86 lile kwenye debut yake.
Na African Leone au na Mtibwa?
Nadhani African Lyon,
Mtibwa.
Ilikuwa na Mtibwa.
Mtibwa, whatever the case.
Yes.
Lakini game ya maisha yake ambayo hata Samatta yeye mwenyewe ukimuuliza Mechi na TP Mazembe ile.
Alilaza watu. Simba wamefungwa 3-2.
Simba anakufa 3-2, lakini ile siku viongozi wa TP Mazembe waliondoka wakiwa na malengo ya kuchukua wachezaji watatu.
Yeah.
Samatta, Ochan na Emmanuel Okwi, kwa sababu hao ndio watu yani unajua klasi ilikuwa tofauti.
Ucheni.
Yani hao watatu walikuwa wanacheza game yao na hao wengine wachezaji wengine wa Simba walikuwa wanacheza game yao. Kwa hiyo Samatta kama yule angekwenda Europe.
Ndio maana leo tunasema wacha Chama aende.
Sawa. Wacha Chama aende.
Ndio maana leo Kibu anazomewa kutokana na hiyo class iliyokuwepo.
Hiyo mechi ya TP ya Bisai uliiona hiyo mechi?
Kabisa.
Sawa, Jeffrey na Abisai.
Tu hapo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.